Kanduyi residents have been asked to register for the Social Health Authority, SHA, to enable them to access health care services in hospitals without straining. Alex Wekesa now reports.
Speaking during the public participation forum held at Sinoko Primary School regarding the upgrading and maintenance of Elivio Bishop Machausi Road in Township Ward, Kanduyi MP John Makali said that the scheme will allow them to fairly access health care attention as the government will cater for the vulnerable and poverty-stricken Kenyans.
Sisi tunataka kuambia wananchi wetu kwa waweze kuunga mkono miradi ya serikali kwa sababu hiyo miradi ni ya kuwafaidi wao. Haswa kila siku sisi viongozi ambao tuko tunachaguliwa, kila wakati unavyoamka asubuhi, shida ni kwamba shida ya magonjwa na nini, matibabu. Sisi tunataka kuambia watu wetu ya kwamba ndio kuna changamoto ambazo ziko katika kuanzisha kila kitu, tunakuwa na changamoto, lakini tunataka kuwaambia wananchi wetu tafadhali waweze waende kujiandikisha na huu mradi wa afya wa SHA na SHIF ili waweze kupata, wakishakuwa wagonjwa wanaweza kupata matibabu wakati unaofaa na matibabu ya hali ya juu. Tunaambia kwamba sisi tunakatwa pesa nyingi zaidi kusupport huu mradi, na sisi pia tunataka kuwarai kabisa mradi huu ni wa manufaa yao, waweze kuunga mradi huu ili waweze kupata matibabu bora yanayofaa, kwa sababu katika hizo bills zote ambazo tulipitia, fedha zile ambazo zilikuwa collect wacho kwa zile health centers ambazo Mheshimiwa Jeremiah alikuwa akisema kuweza kuhakikisha kwamba zile zinakuwa na miundo msingi, madawa na kuweza kujiendeleza, kujisukuma ili tuweze kupatia wananchi wetu afya ile ambayo inafaa.
Makali has also challenged the political leaders to embrace the unity of purpose for the sake of development for the betterment of the Kenyans.
Licha ya mielekeo yetu ya kisiasa, lazima tuweze kuvuta pamoja, kwa sababu wakati wa kupiga siasa unakuja. Sehemu nyingi ukiangalia, sehemu nyingi ziko zinakuja pamoja kuweza kuongea kwa sauti moja ili kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo. Kwa sasa tuweze kusimama kwa licha ya vyama vyetu vyote, tuweze kusukuma pamoja, tusukume siasa ya maendeleo, kwa sababu wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Licha ndio naona tunatembea na viongozi hao wote, ma MCA wote na wajumbe wote, tutembee pamoja ili tuhakikishe kwamba tunasukuma, tunavuta gurudumu la maendeleo kuja katika sehemu.
He asked parents to keep watch over their children, especially now that schools have been closed for a long holiday period, in a bid to shape their characters and behaviors.
Ukasema Kanduyi ndio ilikuwa na zile mimba za mapema katika nchi nzima. Tumewarai wazazi tukawaambia kwamba mchunge watoto wao hasa huu msimu wa Disemba, wasije wakajiingiza kwa mambo ya mapenzi ya mapema, tulikuwa na mimba za mapema. Tumewarai wazazi. Na pia tumewarai wazazi, Disemba unajua ni mwezi wa kusherehekea. Wanavyokula mandazi na pilau, wajue ya kwamba Januari inakuja, wanatakana wapeleke watoto wao shule. Sasa waanze kupika na kuweka mipango, mikakati maalum kuhakikisha kwamba ikifika Januari watoto wanaenda shule, ili tusikue ikifika Januari ndio mtu anakuja tarehe 4 anasema mtoto anataka kwenda shule kesho, ile hali sasa wewe huko unasema nataka pesa za kwenda kula Christmas. Tuweze kuweka fedha za kuhakikisha kwamba watoto wanaenda shule.
Reporting for Tandao TV, my name is Alex Wekesa.